Wa Baba Mtakatifu hapa nchini Tanzania, Mwashamu Askofu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, waheshimiwa mapadri, watawa wa kike na kiume, viongozi wa serikali na vyama vya siasa, wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji, furaha ya Injili. Karibuni tena Bagamoyo, mlango wa imani. Karibuni tena Bagamoyo, Bethlehem ya Afrika Mashariki. Karibu hapa kijiji cha Mariamu, karibuni hapa kijiji cha Amani. Misa ya leo ni kwa heshima ya Bikira Maria, nyota ya uinjilishaji mpya. Bikira Maria ni msimamizi wa Tanzania. Baada ya wamisionari wa shirika la Roho Mtakatifu kufika hapa pamoja na shirika la mabinti wa Maria mwaka 1868, eneo hili pamoja na eneo lote palipojengwa goroto la Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili lilijulikana kama kijiji cha Mariamu kwa ajili ya watumwa waliokombolewa. Umbo la pango lilipowekwa sanamu ya Bikira Maria ni umbo la mama mwenye mimba kama ukumbusho wa Mtakatifu Ana aliyemzaa Bikira Maria. Ndama anapojifunza kula utazama mdomo wa mama yake. Tumtazame Bikira Maria, tumuige Bikira Maria, atuombee.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu.
Tuketi.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 26. Kristo anahubiriwa, na kwa hiyo nafurahi. Naam, nami nitafurahi, maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu, kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Kama vile siku zote na sasa, hivyo hivyo Kristo ataadhimisha katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katika mambo mawili. Ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Nami nikitumaini hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi, ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani, hata mzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu, kwa sababu ya kuwepo kwangu pamoja nanyi tena. Neno la Bwana.
Wapendwa wahujaji wote tuliofika hapa, mababa kardinali, maaskofu, mapadre, watawa, waamini wote walei, kina baba na kina mama, vijana na watoto wetu. Neno lake Mwenyezi Mungu tulilolisikia katika Injili ya leo sasa hivi tulivyosoma linatuasa tuwe wanyenyekevu. Napenda basi nimwalike kila mmoja wetu mbele yake Mwenyezi Mungu tumuombe msamaha kwa makosa yetu ya majivuno, Na mara nyingi makosa yetu ya kiburi tukajikweza mpaka juu kuliko tunavyostahili, tukaisahau hii nyota ya uinjilishaji, mama yetu Bikira Maria aliyeyashika kikamilifu, huyu mnyenyekevu wa Mungu aliyekiri mbele ya malaika kwamba mimi ni mjakazi wa Bwana na nitendewe ulivyonena. Tunapomwomba Mungu msamaha, ninaomba kwa namna yoyote ile, yule ambaye amejihesabia haki kwa chochote kile, iwe ni katika huduma au katika cheo alichopewa ambacho ni amana tu kwa utumishi,